Pamoja na meza kuu, kwa kuheshimu pia muhimili wetu wa Bunge, kwa uwepo wa naibu spika wetu. Kwa ujumla sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tumefarijika sana kwa hiki ambacho kinafanyika sasa. Jambo hili nikitaka kulifanyia analysis pana kwa nadharia za kiuchumi na nadharia za kijamii au socioeconomic theories, tunaweza tukapata mambo mengi sana ambayo ndani yake yana faida kubwa sana kwetu. Miezi michache iliyopita nilisikika nikisema Dar es Salaam bado hatujapata mafuriko. Concept hii, Mheshimiwa Waziri, nilizungumza with the confidence, nikiamini kwamba wapo watu ambao wanaweza kunipinga tena kwa hoja. Lakini leo tena kwenye kikao chako Mheshimiwa Waziri, narudia kwamba Dar es Salaam kwenye eneo la Jangwani bado hatujapata mafuriko. Kilichopo pale Mheshimiwa Waziri ndicho hiki ambacho leo mnakwenda kukifanya. Jambo la kwanza, majenzi yetu tuliyoyafanya ya kuziba njia za maji na kadhalika, lakini kazi kubwa ambazo zinafanyika kando kando ya mto, kando kando ya Msimbazi, zinasaidia sana kuwe na siltation kubwa, mchanga ujae. Kwa lugha nyepesi na kwa lugha ya layman kabisa ni kwamba nyumba ya maji umekaa mchanga. Nyumba ya maji ukikaa mchanga, maana yake maji sio yana overflow, bali yanatafuta nje na hapo. Ndio maana mnaita kwa Kiingereza maji yame overflow. Lakini ku overflow kwake sio kule kwa Jangwani, sio context ile, kwa sababu eneo lake umekaa mchanga. Sasa huwezi tena pale ukasema maji yame overflow. Sasa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa sababu pamoja na ujenzi wa daraja, lakini pia kutakuwa kuna mradi mkubwa sana wa kuboresha hiyo Msimbazi Basin yote kwa ujumla wake. Leo historia kama walivyosema wenzangu imetengenezwa. Na nitumie nafasi hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Waziri, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sote tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kuwapokea wewe, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Lakini jambo lililokuwepo pale, ninyi mawaziri wa kisekta mkibishana kutokufikia mwisho, wanaoumia ni wananchi. Kwa hiyo sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini kwamba mmefikia suluhisho jema ambalo lina reflect taswira nzuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa jambo hili tupelekee pia salamu kwa mawaziri wote ambao tuliwapokea kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru sana. Lakini jambo la pili, daraja lile Mheshimiwa Waziri, kila inaponyesha mvua huwa tunafunga. Lakini leo Dar es Salaam tunajiandaa kuoperate biashara masaa 24. Na mimi leo Mheshimiwa Waziri ninaanza ziara ya muda wa siku 5. Ziara ambayo itaanza saa 2 ya usiku na kuisha saa 11 alfajiri. Leo naanza ziara itakayoanza saa 2 usiku itakayoisha saa 11 alfajiri. Mheshimiwa Waziri, lengo la ziara hili ni nini? La kwanza, tumesema miradi ioperate 24 hours. Mchana ni kweli tunaiona inafanya kazi, lakini je, usiku inafanya kazi? Nani shuhuda kutueleza kuhusu usiku? Lakini mbili, tumesema tunajiandaa kufungua biashara masaa 24. Je, tumekwisha soma ruwaza ya tabia ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa nyakati za usiku? Have we now learned the behavioral pattern of our city, especially kwenye muda huo wa usiku? Kwa hiyo tukasema ni vizuri pia tukafanya hiyo ziara usiku tuone ruwaza ya tabia ya mkoa wetu ukoje. Na tumesema kwa baadhi ya maofisi yatakuwa wazi masaa 24 pia. Kwa mfano ofisi ya ardhi itakuwa wazi masaa 24 ili wale watumishi ambao hawajapata nafasi kwenda kuchukua hati zao, kupeleka malalamiko yao, watamkuta naibu kamishna, lakini zaidi pia watawakuta watendaji wengineo. Na moja ya barabara ambazo tutazikagua Mheshimiwa Waziri ni hizi barabara za mwendokasi pamoja na barabara nyingine yote, ili sasa dhana ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka huduma kwa Watanzania kwa kweli iwe kwa masaa 24. Kwa leo na watumishi wenzangu tutaanza ziara hiyo ya usiku non stop for 5 days ili tuweze kuangalia. Sasa kwa wale ambao wamekwishapewa taarifa kwamba mkuu wa mkoa atapita na msipokuwepo na wizara yenu pengine ikawa iko kwenye wizara ya Mheshimiwa Bashungwa, maana yake nitampa taarifa. Kama ni mtu anayehusika moja kwa moja, naamini atamchukulia hatua zinazostahili. Mheshimiwa Waziri, kwako tulete maombi machache. La kwanza, tuna daraja letu hapa la Mzinga ambalo kwa muda mrefu wananchi wamepiga kelele sana. Tulipokueleza ulibeba jambo hili na ukalipeleka kwenye ngazi za juu, na tunashukuru Mungu tumeona barabara ile imetangazwa au daraja lile limetangazwa, liko kwenye procurement. Kwa muda mrefu watu wengi wamekufa sana pale. Sasa ombi letu kwako, kama inawezekana basi mwaka huu likaanza kujengwa daraja lile, itakuwa ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa Temeke na itakuwa faraja kubwa sana kwa wananchi wanaounganisha mikoa mingine, especially mikoa ya Lindi, Mtwara, kwa sababu ni daraja muhimu sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni barabara inayotoka Kibada Mwasonga. Barabara ile Mheshimiwa Waziri, leo tunapozungumzia zoni kubwa sana viwanda ipo Kigamboni. Kigamboni ni maeneo muhimu sana, nyeti sana, na hasa Kisarawe tu. Sasa barabara ile Mheshimiwa Waziri ni barabara kubwa. Tunaomba nayo kama inawezekana basi mkandarasi, kama kuna jambo lolote ambalo pengine kiwizara bado halijakaa sawa sawa, basi mtendaji mkuu kwa kuwa yuko hapa, tukuombe sana kwamba barabara ile ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la tatu au katika hili Mheshimiwa Waziri, ukiangalia barabara zetu nyingi zinazozunguka mji wetu, nyingi ni barabara zimechakaa, na ni nyingi ni zile ambazo kwa kweli zilijengwa zikiwa ni surface dressing, nyingi sio asphalt. Nyingi lifespan yake unakuta ilikuwa ni miaka 8-10 na sio ile miaka 18-20 kama ambavyo pengine imezoeleka. Na nyingi LC zake zilikuwa ni 10 na wala haziendi tena mbali sana. Na huwa anacheka kwa mfano haya maeneo ya Masaki, wanasema barabara zetu hakuna lori linalotakiwa kuingia likiwa limebeba mizigo mikubwa. Kwa kweli hilo tumelifanya kama sheria. Lakini kule ndani ukienda Masaki magorofa yanajengwa kweli kweli. Sasa unajiuliza je, mchango umeletwa na spasho? Kokoto zimeletwa na spasho? Chuma ameleta na spasho? Kwa hiyo nilikuwa namtania hapa kidogo mkurugenzi mkuu, nikamwambia barabara yenye LC 10, je, inaweza kabeba gari lenye tani 30? Majibu ikawa ni kweli inaweza kabeba, lakini kwa frequency gani? Sasa inawezekana frequency ikiwa ni kubwa, at the end barabara inabonyea, na ukiziangalia barabara zetu sasa mwisho wa siku unakuta zinaharibika kwa sababu ule uhimilivu wa ile barabara unakuwa sio mkubwa sana. Sasa na hizi barabara nazo Mheshimiwa Waziri ambazo tunazijenga sasa, nafikiri nazo basi zitusaidie sana kuangalia sasa uchumi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, traffics zilizopo hizo moja kwa moja ndio hizo zitusaidie sasa kwenda kwenye design na vitu vingine vya namna hiyo, ili barabara zetu ziwe himilivu. Lakini jambo la mwisho Mheshimiwa Waziri, pia tuliwahi kumpokea naibu waziri wa ujenzi, baadaye na wewe mwenyewe pia ukaja. Hii barabara inayotoka Tegeta Ndevu kwenda Kibaoni kwenda Basihaya Boko mpaka kule Bunju. Barabara ile Mheshimiwa Waziri ilivyotengenezwa ni ya muda mrefu. Sasa hivi imekuwa tena ni kama njia kuu kwa mabasi yanayokwenda Tanga na maeneo mengineyo. Pale tuna tatizo kubwa sana kwenye kipisi kile cha Basihaya. Tuna tatizo kubwa sana la mafuriko, ambayo mafuriko yale ni maji mengi yanayotoka kwenye vimilima vya Chatembo, cha Simba, kule kwenye kile kiwanda cha Twiga cha simenti. Na tulikubaliana kwamba kwa design iliyokuwepo inaweza ikajengwa kingo itakayopeleka maji, itakayotenganisha maji yaende mto Nyakasangwe na yaende mto Tegeta. Sasa na yenyewe hii Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana pia kwa wakazi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, hicho nacho ni kilio kikubwa sana kwa wananchi, hasa wanaotoka upande ule wa Mbuyuni, Skanska, Tegeta pale Kibaoni Kwenda moja kwa moja mpaka basi haya Boko mpaka mwisho kabisa. Kwa nacho hicho ni kilio kikubwa sana ambacho tunakuomba sana uendelee kutupigania ili mkoa wetu wa Dar es Salaam basi uendelee kuwa imara zaidi. Na jambo la mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa Waziri, niombe masuala ya taa. Kwenye hii miradi Mheshimiwa Waziri ambayo inajengwa kuna package pia ya taa. Lakini leo ukiangalia taa zilizopo katika baadhi ya mitaa ya mkoa wa Dar es Salaam zimebadilika kuwa ni white elephant. Ni taa zenye nguzo lakini taa haziwaki. Sasa nadhani kwenye taa, Mheshimiwa Waziri, kuna swala la nguzo ya taa, kuna swala ya sola na kuna swala la taa yenyewe. Nilichojifunza very likely, sina uhakika kwamba ninyi mnatoa specifications, lakini inawezekana wenzetu wanaokwenda kuagiza hizi taa kwenye viwanda wanakwenda kubandika nembo za specification, ili hali taa sola haina specification hizo ukizipima kwa halisi. Sasa nikuombe tena Mheshimiwa Waziri, kwenye material test nadhani, sijui kwenye taa huwa wanapimaje na sijui kwenye sola wanapimaje, lakini taa zetu za mkoa wa Dar es Salaam nyingi haziwaki. Leo moja ziara yangu nitakayoifanya kwa Mheshimiwa Mpogolo na kwenda kukagua taa ambazo zina manguzo, nguzo zimewekwa ila taa haiwaki. Hizi nazo nitamuuliza pia Mheshimiwa Mpogolo pamoja na wakurugenzi wote. Je, hii ni taa au ni nguzo ya taa? Kwa hiyo yeye sasa Mheshimiwa Mpogolo naye atachemka naye kwa wakurugenzi, lakini vile vile mameneja wa TANROADS wako hapa na waTARURA wako hapa, ili mwisho wa siku kwa kuwa tunajiandaa kufanya biashara masaa 24, basi mkoa wetu wa Dar es Salaam uwake taa ambazo zina ubora. Kwa Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya nikushukuru sana, na sasa tuko tayari kupokea maelekezo yako utakayoyatoa kwetu, na hasa kwa wakandarasi hawa ambao sijui kama wanasikia Kiswahili, lakini nadhani watajifunza kwa sababu tutakuwa wakali kweli kweli ili kuhakikisha kwamba jambo hili linasimamiwa vizuri. Na Mheshimiwa Waziri, nitakuomba pia utupe tu ile clear picture kama ambavyo mbunge amesema. Je, ni daraja la namna gani? Alafu namba 2, ni lini hasa baada ya kusaini mkataba wananchi wanaweza kutegemea kuona? Maana huwa wanaanza malalamiko, lakini kumbe kuna procedures za kitaalamu baada ya kusaini mikataba. Nashukuru sana na asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, hebu naomba tuinuke tumpokee Mheshimiwa Waziri.